Mambo vipi mwana Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Nchi ya Israeli na Palestina zimefikia makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 4 eneo la ukanda wa Gaza, ambapo pande zote zinatakiwa kutangaza uamuzi huo katika muda wa masaa 24 yajayo. Nchi ya Qatar ambayo ni mpatanishi wa mzozo huo imesema idadi ya wanawake na watoto wa Kipalestina waliozuiliwa katika magereza ya Israeli wataachiliwa kwa kubadilishana na mateka 50. Hamas imesema Wapalestina 150 wataachiliwa chini ya makubaliano hayo. Shirika la Human Rights liliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC jana Jumatatu Novemba 21, 2023 limesema kwamba kulikuwa na takriban Wapalestina 7,000 katika vizuizi vya Israeli, wakiwemo wanawake 200, watoto takriban 60. Baadhi ya watoto walikamatwa kwa makosa kama kurusha mawe. Mkurugenzi wa programu ya HRW Sari Bash. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema linaendelea na operesheni yake ya kutoka angani, ardhini na baharini katika ukanda wa Gaza kabla ya mapumziko ya siku 4 ya mapigano. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya ya Palestina, tangu kuanza vita hiyo, jumla ya watu 14,128 wamefariki, wakiwemo watoto zaidi ya 5,840 na wanawake 3,920, na idadi ya waliojeruhiwa imeongezeka hadi 33,000. Israeli na Hamasi zimekubaliana kusitisha mapigano kwa siku 4 ili kuruhusu misaada ya kibinadamu na mafuta kuingia Gaza. Kundi la kwanza la mateka linatarajiwa kuachiliwa kesho Alhamisi, ikiwa ni makubaliano ya utekelezaji wa kusitisha mapigano. Mimi ni Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.